Bana, shwari vipi?
Bwana fresh, kwa majina naitwa nani?
Kwa majina naitwa Mateo Hesdon Wilson na ni striker, nacheza namba 9.
Labda mchezo kwa ujumla umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kutokana na makosa madogo madogo ambayo yamesababisha timu ya mpinzani imeweza kutuadhibu, lakini mchezo ulikuwa mzuri na wale kwa kifupi ni professional na wana kila kitu, lakini kwa kuwa imetokea namna ile ndio wamekuja kutuadhibu kutokana na makosa madogo madogo ambayo tunafanya tunacheza.
Unafikiri kuto kucheza na timu kubwa kwa muda mrefu labda imechangia nyinyi kufungwa leo goli 6?
Hapana, hilo sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba unakuta mchezaji anapokuwa anacheza anakuwa na hofu ya kwamba anacheza na mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo tatizo kama hilo likija kutokea, morali inapungua ile ambapo anakuwa anafungwa goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, anakuwa anapotea kabisa. Lakini ingekuwa bado watu wana ile emotion fulani ya kuendelea kutokukata tamaa, nafikiri hata goli 6 hizo zisingefika.
Yote kwa yote pia wewe ni mchezaji, labda uzungumzie kiufundi, labda Simba unafikiri waliwazidi wapi na ubora wao ulikuwa wapi, sehemu gani?
Simba ni kwenye upande wa position marking. Yaani upande wa kumaki pale ilikuwa ni wanafanya vizuri sana, alafu kwenda kuataki walikuwa wanaenda vizuri, tofauti na sisi ambapo kidogo kwenye sehemu ya kiungo tulikuwa na matatizo. Lakini tungekuwa ni tuko vizuri katika sehemu ya midfield kidogo tungeweza kufanya vizuri.
Okay. Licha ya kuwa mchezaji wa Arusha nafikiri ni mwanamichezo zaidi, labda mpambano kati ya Simba na Yanga Januari 4 unauzungumziaje kwa upande wako na karata yako wewe unaidondosha wapi?
Kwa kweli mpambano kati ya Simba na Yanga haujajulikana vizuri kwa sababu timu bado zinasajili. Huwezi kutoa comment kwa kuwa timu umeshaziona, timu ya Simba umeonekana, lakini haijajulikana kwamba kuna nani kaongezeka na kuna nani ambaye ameshatoka. Na kwa upande wa Yanga inaonekana wachezaji wanaendelea kuongezeka, umeona. Kwa hiyo ni vigumu kutupa karata kabla ya kuangalia ni kwamba mpira unakuwaje kiufundi zaidi. Lakini ukienda kiushabiki ndio mtu anaweza akasema bwana Simba anaweza akashinda, Yanga anaweza akashinda, lakini kiufundi bado siwezi nikakwambia kwa kweli.
Kwa upande wako, kwa upande gani?
Kwa kweli hii ni siri yangu. Mimi ni mchezaji, siwezi nikasema niko Simba au Yanga.
Na ikitokea labda Simba au Yanga wakakutaka wewe, kwa upande wako unatoa timu gani?
Mimi ni mfanyakazi, yani unapokuwa mchezaji na maana ni mfanyakazi. Popote unaweza ukaenda ukafanya kazi. Kwa hiyo nikienda nitaenda kufanya kazi, lakini si kwa mapenzi ya timu. Sijui umenielewa? Okay.
Okay, fresh basi nashukuru.